أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله مصرف الشهور والأيام، نحمده على نعمه العظام، والصلاة والسلام على خير من صلى وصام وطاف بالبيت الحرام، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, watukufu wa Islam, maudhui yetu ya leo ikiwa tuko katika Ijumaa ya mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhani, maudhui yetu ikiwa ni haluna baada Ramadhan, hali yetu sisi Waislamu baada ya kutoweka mwezi huu wa Ramadhani. Haluna baada Ramadhan, hali yetu namna itakavyokuwa na namna ilivyokuwa hali za wema waliotangulia baada ya Ramadhani, na hali yetu sisi leo unapoisha mwezi kama huu uliobarikiwa. Kwanza kabisa na kuhusieni watukufu wa Islamu kumcha Allah tabaraka wa taala, waatabiru fi sur'ati mururi layali wal ayyam, kisha muzingatie upesi wa masiku yanapokwenda, upesi wa haya masiku ambayo kwamba tulikuwa nayo na sasa hivi tayari yashafika ukingoni. Anatakiwa Muislamu awe na mazingatio. Anasema fa'tabiru ya ulil absar au ya ulil albab, basi kuweni na mazingatio katika alama kama hizi, enyi ambao kwamba mna akili. Yani yule aliyekuwa na akili timamu anatakiwa atazame masiku alivyokatika kwa upesi, kisha awe na mazingatio akifahamu ya kwamba masiku haya ndiyo umri wake tayari ushakatika, na ayami fadhila, na siku bora katika siku za dunia ambazo al-a'malu saliha tudhaafu al-ujur, matendo mema yalikuwa yanaongezwa thawabu ndani ya mwezi huu tuliokuwa nao, ambao tayari bado siku moja kuisha au mbili. Matendo mema yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameweka malipo maradufu. Kwa hiyo fursa hii inakatika wakati wowote. Tunarudi pale pale kwa ukitenga moja ni moja. Sasa ikiwa hali ni kama hii, tunatakiwa tuwe na mazingatio ya aina gani? Ya kwamba annaha bimururiha taakhudhu min a'malina, kule kupita masiku haya kwa upesi yamechukua katika maisha yetu. Haya masiku yamepunguza katika uhai wetu. Haya masiku kuisha kwake, ikiwa ilikuwa tumesalia na miezi au mwaka wa kubaki duniani, basi mwaka ule tayari ushapunguzwa na ujio wa Ramadhani ya kuisha kwake.
Watutwa biha sahaifu a'malina, kisha masiku haya kila siku yalikuwa anakunja safu za matendo yetu. Yaani Muislamu anatenda kutoka asubuhi mpaka jioni yake, ukurasa huu unafungwa unawekwa, unatenda tena matendo mengine ya usiku wake, unakunja ukurasa ule unawekwa, mpaka Ramadhani ikiisha, ule mwezi umekunja matendo mengi ya watu kwenda zake. Na kama ilivyo ada yake, yati sari'an, mwezi huu tuliokuwa nao uwaga unakuja kwa upesi sana, kama vile watu wanakaa bwana, Ramadhani ni mwezi unaokuja bwana, tumebakia na wiki Ramadhani tutarajia wakati wote, na sasa hivi tumebakia na siku wakati wote Ramadhani inaenda zake. Hii ni ada yake, inakuja Ramadhani kwa upesi, wayamdhi sari'an, kisha inaisha na kwenda zake kwa upesi. Inatakiwa hapa Muislamu mwenye aliyekuwa na busara ya hali ya juu awe na mazingatio. Wa ha nahnu nuwaddi'u shahr Ramadhan al-mubarak, sasa hivi sisi kila mmoja anaiaga au anauaga mwezi wa Ramadhani uliobarikiwa. Kila mmoja yuko kwenye harakati za kuupatia salamu za mwisho mwezi wa Ramadhani, binahariha au binaharihi aljamil, tunauaga mwezi wa Ramadhani kwa masiku yake ya mchana yaliyokuwa mazuri mno, wa layalihi al-itra, na usiku wake uliokuwa wenye kuvutia. Ramadhani mchana wake ni mzuri na usiku wake unavutia wacha Mungu katika ibada. Wacha Mungu wanapata furaha ya kumsabihi Allah tabaraka wa taala wakati wa usiku wa Ramadhani, wakikesha na kusoma Qur'ani. Wal ayamu hafidhatu a'malina, na haya masiku yote yaliyokwenda haya yamehifadhi matendo yetu, yamenukuu matendo yetu. Tudauna biha yauma alqiyama, matendo ambayo tutakwenda kuitwa nayo siku ya Kiyama. Kila mmoja ataitwa na matendo yake siku ya Kiyama. Ikiwa ni matendo ya kheri, Muislamu atayapata kheri hizo mbele ya Allah jalla jalaluhu. Ikiwa ni matendo mabaya, mwanadamu atakwenda kuyakuta matendo hayo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tudaa, anaitwa kila mmoja yauma alqiyama, siku ya Kiyama, biamalihi, kwa matendo yake aliyotanguliza huko akhera. Yaqulu Allah, Mwenyezi Mungu anatueleza ndani ya Qur'ani katika sura Ali Imran, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, ama siku hii ya Kiyama ni siku ambayo kila nafsi itapata ilichokitanguliza cha khairi kimehudhurishwa, yani kimefikishwa kwa Allah jalla jalaluhu tayari. Kwa hiyo ikiwa Ramadhani Muislamu aliitekelezea wajibu wake na haki yake, atakwenda kuikuta mbele ya Allah jalla jalaluhu. Ama ikiwa Ramadhani ilikuwa ni sehemu ya mchezo na maskhara na watu kupumzika baada ya iftari, hali hii atakwenda kuikuta mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu sie misikiti yetu inakuwa pomoni wakati wa salatu al-maghrib. Salatu al-maghrib misikiti inakuwa pomoni, kila mmoja amekuja apate sala na afungue saumu yake, na wengine wakaikosa sala pembezoni mwa msikiti kwa sababu wanauzaga bidhaa zao. Yaani mtu amekuja na kadoo kake pale nje cha vitu au kasinia ka viazi au kaimati chache ambazo kwamba profit yake 25 au 50 bob inamkosesha hii shilingi 50 salatul jamaa ya maghrib. Kwa tunaona balaa hii imejaa katika misikiti mingi leo. Kila msikiti ukifika unafanywa biashara nje yake, na watu hawa wanazikosa swala za maghrib kwa sababu hizo biashara ndogo ndogo. Wakati Mwenyezi Mungu anatuambia na Qur'an, inaponadiwa swala siku ya Ijumaa, fasau ila dhikrillah wa dharul bay', inaponadiwa sala siku ya Ijumaa, kimbilieni, fanyeni upesi kuenda sala hiyo na muachage biashara. Sasa hii imeitwa swala ya Ijumaa, Lakini inaashiria sala zote. Inaponadiwa sala, wanataka watu waachage biashara zao zote, siku zote, swala yoyote, watu waelekee wapi? Kwenye swala. Leo umma unazikosa swala kwa sababu ya biashara zao, wako nje ya msikiti. Misikiti yote iko namna hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia yauma tajidu kullu nafs, ikiwa hii Ramadhani Waislamu wameifanyia haki wakatanguliza amalu saliha, basi kila nafsi itakuja kuyapata matendo yake hayo ya kheri mbele ya Allah, yametangulizwa, yamehudhurishwa. Funga zitakuwa pale, sala itakuwa pale, zaka itakuwa pale, hija itakuwa pale, aliyebarikiwa kupata ibada hii, sadaka zitakuwa pale, ibada mbalimbali zitakuwa pale. Wa awwalu ma yuhasabu bihi yaum alqiyama, na ibada ya kwanza itakayotazama siku hiyo as-salatu, ni ibada hii ya kuswali ya kwanza kabisa. Ikiwa haya matendo yametangulizwa mbele ya Allah na wanafika. Waqala qarinuhu hadha ma ladayya atid alqiya fi jahannama kulla kafarin anid alladhi ja'ala ma'a Allahi ilahan akhar faalqiyahu fil adhabi shadid. Qarin min almalaika, wale wanaodhibiti matendo ya mwanadamu akishakuwa ameondoka duniani, amefika mbele ya Allah tabaraka wa taala, wanamwambia Mwenyezi Mungu, e Allah, yule uliotuwekea duniani tumtazame, tushamfikisha kwako, ndio huyu, sahifa zake za amalu saliha ndio hizi. Hadha ma ladayya atid, huyu tuliyekuwa naye duniani tukimtazama, tushamalizana naye habari yake, huyu na amali zake. Alafu sema alqiya fi jahannama kulla kafarin anid. Sasa ikiwa huwezi kufikishwa matendo yake, sasa yule aliyekuwa mwovu, kila kafiri mruka mipaka, mpelekeni jahannam. Kwa hiyo mwanadamu anafikishwa yeye na matendo yake mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akishafikishwa na matendo yake haya, anasema wama amilat min su'in, na yale aliyofanya katika maovu pia nayo atakuta huko kwa Allah tabaraka wa taala. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, wallahi atakwenda tamani mtu lau ingelikuwa matendo haya maovu baina yake na matendo hayo ya una upeo wa mbali, yani yeko mbali asiyaone. Tatamani mtu ya kwamba kule kupoteza swala, kule kuchezea ibada, kule kufanya masia, atatamani amali hizi chafu zote Mwenyezi Mungu asingezileta, zingekuwa mbali na yeye. Wayuhadhirukum Allahu nafsahu, Mwenyezi Mungu anakutahadharisheni yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Wallahu raufun bil ibad, Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake, anawatakia mazuri. Mazuri gani? Ramadhani ndio hii. Sala ya sunna ni sawia na faradhi moja. Faradhi moja ni sawia na 70 faradhi za upande mwingine kabla ya mwezi wa Ramadhani au baada ya mwezi wa Ramadhani. Lakini Muislamu zama hizi anadondosha sala bila kujali, anaacha sala bila kujali. Mwanzo wa Ramadhani ilikuwa time kama hii, nafasi hakuna msikitini, tayari watu washajaa. Lakini tuangalie sasa hivi, aina hum, wako wapi sasa hivi wale waliokuwa wakijaza Ramadhani? Wanachuoni akiwemo Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen anasema tariku salati sawmuhu la tasih, mwenye kuiacha sala funga yake haikubaliki, wala sadaqatun, wala sadaka yake haikubaliki, ikiashiriwa kwamba ibada zingine zote zinakuwa ni mardud, zinaregeshwa, hazina malipo itakapokuwa sala hakuna. Na Mtume akamalizia akisema alfarqu bainana wa bainahum as-sala, tofauti ya sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni kuswali. Faman tarakaha, yule atakayeiacha swala tu, faqad kafara, amekufuru. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Imam al-Bukhari. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu anasema la hadha fil islami, hana fungu ndani ya Uislamu, ndani ya Uislamu yeyote hana fungu, hana ajri, hana malipo yeyote ndani ya Uislamu. Atakaye kwa nini? Adaa sala, mwenye kuipoteza swala hana fungu.
Wakanu sahaba, na walikuwa masahaba, la yarauna, hakuna kitu wanachoona zaidi, tarkuhu kufru ghaira sala, kukiacha kwake ni ukafiri zaidi ya kuswali. Hakuna jambo masahaba wa Mtume walikuwa wanaliona Muislamu akiliacha kwamba anakuwa kafiri zaidi ya swala. Kwa hiyo ikiwa hawa waliishi na Mtume wakapata mafunzo ya Mtume macho kwa macho, vikao kimoja na Mtume alayhi salatu wasalam, auzan zao za ilmu zinafahamisha kwamba hakuna jambo analoliacha mwanadamu akawa yeye ni kafiri zaidi ya kuswali. Kwa hiyo inafikia pahali mtu anakuja Ramadhani wiki moja au mbili ndio anasali, wadhalika yadai lislami kadhiban, na hivi anadai Uislamu kiuongo kabisa. Ikiwa anaiacha salatu al-asr, tunasema man fatatuhu salatu al-asr, yule itakayempita salatu al-asr, fakaannama wutira ahluhu wa maluhu, huyu ni kana kwamba watu wake na mali yake imetekwa nyara, hana kitu. Yaani anafika nyumbani kwake hakuna nyumba, hakuna mali, hakuna mtoto wala mke, desert, hakuna kitu. Yule anayeko salatu asr. Hadithi nyingine Mtume akasema atakayepoteza salatu al-asr habita amaluhu, matendo yake yote ya nyuma yameshakwisha, hana kazi, hana malipo. Tukitazama hadithi ya munafiqun, Mtume aliposema athqalu salata ala almunafiqin, sala nzito kwa wanafiki. Leo sisi tunaona kumwambia mtu ni mnafiki ni balaa, lakini tumsikie Mtume alayhi salatu wasallam tuambia nini? Sala nzito kwa munafiqun, salatu alfajr wa salatu alisha, ni salatu alfajr na salatu alisha. Ukitaka kumwona mtu msikitini kwenu ana alama ama ni mnafiki, mtafuteni salatu alfajr na salatu alisha. Mkiwapata watu hao muwaoni, basi wewe fahamu mtu fulani ni mnafiki, kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ikawa ni ada yake, haonekani swala hizi. Hii ni dalili mojawapo nzito ya kwamba mtu amebeba sifa ya unafiki. Walau ya'lamuna ma fihima, Mtume anasema lau hawa wanafiki wangejua yale malipo na ajiri zilizopo ndani ya salatu alfajri na salatu alisha, la atauhuma wala habwan, wangeliziendea swala hizi hata kama kwa kutambaa. Wakanu sahaba yuhajiru baina rajulaini, alikuwa masahaba, walikuwa masahaba Mtume, hata kama ni mgonjwa hawezi kutembea, wenzake wawili wakimshika huku na huku, akiletwa msikitini kusali. Fulani yuko wapi bana, ameshikika na maradhi, anachukuliwa na watu wawili, analetwa msikitini. Sisi leo atapotee mtu mwezi mzima hatumuoni, hatuswali naye, wala hata akarudi hatumuulizi, hata akarudi hatuwezi kumsalimia ndugu yetu, mbona wiki mbili hatukuoni, shida iko wapi? Hakuna hiyo. Na tunaweza sali mwaka mzima pamoja au hata miaka 20, lakini sote hatujuani majina yetu, sote hatujuani. Lao atakufa mmoja, watu watashiria yule bwana kwenda huko, liweka pale sana pale, pana kama tofauti pale nani? Hivyo tu kwamba mtu fulani alikuwa mfupi kidogo hivi, na tuelezana tu kwa muondoko wa mtu alivyo, lakini hatuwezi sema fulani bin fulani nyumba yake ni fulani, alikuwa ni mwenzetu kuswali naye hapa. Tushatosheka, tushaingia kuswali tukaenda zetu basi. Tumenauliza, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum, je, nisiwafundisheni jambo nyewe mkilifanya mtapendana? Afshu salama bainakum, hebu salimianeni baina yenu mnapokaa pamoja msikitini, mkishamaliza au mnaingia, salimianeni, kwa sababu hii salamu italeta mapenzi. Ikishaleta mapenzi, mtaulizana majina, mkishaulizana majina, mtajuana hali zenu. Itafikia pahali utampata ndugu yako Muislamu, ndugu yangu, leo nyumbani hakuna hali nzuri. Kwa badala Muislamu ale fuliza, anapatiwa senti na ndugu yake Muislamu akaokoe familia yake. Lakini leo bana, siku hizi maisha rahisi bana, hata kama mtu fuliza anatosha peke yake. Lau tutatazama sote hapa tutakula fuliza, mshwari, hii ile salama, sote tunakula vizuri.
Hataki kujuana. Wakati Mtume anawaambia wake zake, hebu ongeza huo mchuzi maji, huo mchuzi ongeza maji, kuna jirani pia. Leo sisi ni sibana, nataka mchuzi kidogo, yaani mchuzi kidogo, usiwe mkali, usiwe mwingi kuharibika. Lakini Mtume anawaambia watu wake, bana, ongezeni maji kwa mchuzi, kuna jirani. Leo sisi ni afadhali tuwe kwa dustbin kisha tujifurishe kwamba bana sisi tumetosheka bana, tukila jana bana. Hata wale chapati za jana wanataka dustbin, hawale chakula jana, hawali maharage yaliyolala. Tena ni fahari kule kumwaga chakula, ikawa neema labda dustbin ya kwenu hainaga chakula, inaonekana sehemu inakaa maskini sana hiyo, hata madonge madonge ya ugali hapo. Ahibai kiram, ndugu zangu watukufu, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, ikiwa Ramadhani ndio hii tayari ishatoweka, bado siku moja ya leo ama kesho tumalize. Kila mwanadamu atakwenda kuikuta khairi aliyoichuma imefikishwa kwa Allah tabaraka wa taala, yoyote aliyoifanya. Ikiwa ni kulisha chakula utakwenda kuona ajili yake huko, ikiwa ni iftari saim utakwenda kuona ajili yake huko. Walikuwa masahaba Mtume wayutimuna taama ala hubbi, wakilisha chakula kwa mapenzi yao, sio kwamba kuna mtu amewaomba, la, wao wenyewe wakipenda kulisha watu vyakula. Miskinan wa yatiman wa asira, wakiwalisha masikini, wakiwalisha na yatima, na hata wale mateka wakiwalisha pia, na wakiwaambia innama nut'imukum liwajhi llah, si tunawafanyia haya, tunawafanya kheri kwa kupata chakula, tunataka radhi za Allah tabaraka wa taala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kwenu malipo wala hatutaki shukurani. Asante asante nyingi hizi bana, hatuna haja nazo sisi. Sisi leo labda mtu atatoana kisha asipatiwe shukurani, la haula wala quwwata illa billah. Akupe usimwambie shukurani, akupe usimshukuru, hatari. Lakini masahaba wanatangaza zamani, sie tunafanya haya hatutaki kwenu kulipo, kwamba labda tukufanyie wema na nyie, au labda ukiniona mzigo wangu uniambie unisaidie, kwa sababu juzi nilikupatia msaada mimi. La, leo sisi mtu akatuletea tu hapa kakitu, wallahi kwa bebea viatu kule kwa geti, pamuona tu kila mmoja ambia kabebe viatu, ataka kuoa pile anapatoa pole msikiti mzima, pole pole bwana, kwa sababu eti aligawanya kakitu. Masahaba wa Mtume nao wanawaambia wale wenzi wao kwamba sisi tukupatieni haya, la nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kwenu malipo wala kushukuriwa. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mwezi wa khairat, khairati ambazo Muislamu atakwenda kuzikuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Iftari saim ni kwa ile konde moja ya tende anayopeana Muislamu kwa ndugu yake Muislamu. Iftari saim ni ile kama mbili za maji anazompatia ndugu yake Muislamu pale anapotaka kuivunja saumu yake. Wala iftari saim sio kule kumchukua msikitini ukaenda naye nyumbani akale viazi, ale sambusa, ale. Fadhila za iftari saim ni hapa msikitini, wakati watu wanapata iftari, wewe unatoa tayari, mtu anaanza na hiyo, hata kama tembe moja nini ya tende. Hii ndio maana iftari saim. Ama kule kwenda nyumbani naye ni ajili utapata, lakini sio iftari saim. Kumfuturisha aliyefunga itakuwa tayari zishatangulia na Myemeni ama Msaudi ama Mkatari aliyetetenda msikitini kwenu, yaani Mwarabu uko kwao, lakini anafikiria Afrika tunahitajia tende tupeleke za misikitini. Yeye yuko huko miezi kadhaa ashafikiria kwamba kuna Waislamu wanahitajia nini, lakini sisi Muislamu kununua hata paketi ya shilingi 100 akagawanyiza wenzake Waislamu msikitini hawezi. Hawezi. Wama amilat min su'in, na Muislamu huyu au mwanadamu huyu atakwenda kuyakuta yale maovu aliyochuma mbele ya Allah jalaluhu. Tawaddu.
Allahu nafsahu wallahu raufu bil ibad, Mwenyezi Mungu anakutahadharisheni, anatoa onyo mapema kabla ifikie siku hii ya mema yako hapa na maovu yako hapa. Kabla hii siku ifike, Allah anatoa warning mapema, kila mmoja afanye juhudi ya amalu saleh. Wallahu raufu bil ibad, Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja. Qul, Muhammad sema, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi kweli mnampenda Mungu, ikiwa kweli mmejaza kwenye nyoyo zenu mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, fattabi'uni, nifuateni mimi. Waambie Muhammad, nifuateni mimi, bimaana sisi sote tumfuate Mtume alayhi salatu wassalam. Wa min mutabaatihi, na miongoni mwa kumfuata Mtume dawamu ibada, ni kudumisha ibada. Miongoni mwa kumfuata Mtume ni kudumisha taa, kusali kila siku. Hii ni miongoni mwa kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu Mtume anaambiwa na Allah, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Muhammad, muabudu Mola wako mpaka kifo kije, mpaka mauti yafike kwako, malakul maut aitoe roho yako, hapo ndio mwisho wa ibada. Kwa hiyo ikiwa Mtume alimwabudu Allah mpaka mwisho wa pumzi zake, na tunatakiwa sisi tumfuate Mtume katika hili, tumwabudu Allah katika ibada zetu zote mpaka mauti yatufikie. Wa nabiyuna huwa alqudwa lilumma, na mtume wetu ndiye kiigo chema kwa umma huu. Ikiwa mtume wetu alisali maisha yake yote, na sisi tunatakiwa kusali maisha yote. Swali tunajiuliza Waislamu, ikiwa amri ya Allah ni kumwabudu Allah mpaka mauti yafike, hawa jamaa wanaokuja kwa msimu wa Ramadhani peke yake kwa wiki moja au mbili au tatu wanakwenda zao, amri hii wametoa kwa nabii nani? Wametoa kwa Allah nani? Ya kuja kwa msimu, wakati nyakati za Mtume alayhi salatu wassalam na masahaba wake hakukuwa na jamaa sampuli hizi, hakukuwa na watu sampuli hii ya Ramadhani mpaka Ramadhani, bali Ramadhani ilikuwa ni mwezi wa tajdidu taqwa, wa kujenga upya uchamungu, wa kurekebisha ufa za imani, ili Muislamu aweze kupambana katika ibada kwa kipindi cha miezi mingine mpaka Ramadhani nyingine. Leo sisi imekuwa ni mazoea, tunafahamu tu Ramadhani ikifika watu watajaa msikitini, Ramadhani ikiisha watu wataisha, hilo shazoeleka. Ramadhani ikifika mifereji itaongezwa msikitini, vyoo vitaongezwa msikitini, kwa sababu watu ni wengi mno. Hili lishaingia kwenye system ya watu, dhurriyatan ba'daha min ba'd wallahu sami'un alim. Hii inakuwa sasa ni kizazi chingine kwa chingine kinafuatana hivyo. Hii inakuwa ni hatari, na wallahi sala namna hii hazina faida kwa mja kama huyu. Kwa hiyo ikiwa kweli sisi tunampenda Allah, tumemkubali Allah subhanahu wa ta'ala, amri inayokuja ya mtihani kwamba sisi tumfuate mtume, na miongoni mwa njia za kumfuata mtume ni kuabudu Allah kila siku. Hii ni miongoni mwa sunna ya kumfuata mtume alayhi salatu wasalam, kwamba ibada ya Waislamu ni everyday. Yuhibbukum Allah, tukimfuata mtume sasa mapenzi ya Allah atakuja kwetu, Allah atakupendeni. Allah kishatupenda, wa yaghfir lakum dhunubakum, kisha atakusameheni nyie madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha mwenye huruma. Kwa hiyo msamaha na mapenzi ya Allah yatakusanyika wakati ambapo sisi tumemfuata mtume alayhi salatu wasalam. Kisha Allah anamwambia tena mtume wake, Kul Muhammad, sema atiu Allah, waambie watu mtiini Mwenyezi Mungu. Sura hiyo mtiini Allah tabaraka wa taala. Anapokuiteni kwenye swala itikieni amri hiyo, anapokuiteni kwenye saumu itikieni amri hiyo, anapokuiteni kwenye infaq, kwenye kutoa sadaka, basi itikieni amri hiyo. Atiu Allah, mtiini Mwenyezi Mungu. Warasula, kisha waambie mtiini na Fa in tawallaw, kama mtapa mgongo, haya tunayosema, kama watakataa, waambie kama watakataa kumtii Allah na kumtii mtume wake, fa inna Allaha la yuhibbu alkafirin, basi Mwenyezi Mungu waambie wazi wazi, Mwenyezi Mungu hapendi makafiri. Al-Imran, aya hizi zinafuatana. Kwa hiyo kwenye kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii mtume kuna tutoa sisi kwenye ukafiri mpaka kwenye Uislamu. Na tukikataa, Mwenyezi Mungu ametuita kwenye swala ya dhuhuri, ametuita kwenye swala ya Ijumaa, adhana ikaadhiniwa, tukagoma huko manyumbani, kwenye maskani zetu, makazini mwetu, tumegoma, hatuendi msikitini. Fa inna Allaha la yuhibbu alkafirin, basi Mwenyezi Mungu hapendi makafiri. Labda ya hii tutashangaa, ni aya ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anapotuita kwenye maamrisho yake na mtume naye akatuita kwenye mafundisho yake, si yetu kwa mafundisho ya mtume kuna wakati haya mambo ya kuswali swali kila wakati haya yamepitwa na wakati haya. Basi tufahamu Mwenyezi Mungu hapendi makafiri. Ndio ni Qur'an. Nikimalizia hotuba yangu leo, Hadithul Qudus, Mwenyezi Mungu anatuita ya ibadi, enyi waja wangu, sisi sote, inna ma hiya a'malukum, haya matendo mema ni matendo yenu, hizi swala ni swala zenu, hizi funga ni funga zenu wenyewe. Hakuna funga ya mtu namfungia, hakuna swala ya mtu namswalia. Inna ma hiya a'malukum, enyi waja wangu, hizi ni matendo zenu. Uhsiha lakum, tunakuhesabieni nyinyi wenyewe, tunakuhusieni nyinyi wenyewe. Thumma uwafikum iyaha, alafu tutakuja kuwalipa nyinyi wenyewe bidii yenu, matendo yenu. Kwa hiyo ukishika swala vizuri ni faida kwako Muislamu, ukitekeleza funga vizuri faida ni kwako Muislamu. La yazidu dhalika mulka lillah, haiongezi chochote kwenye ufalme wa Mungu. Sala yako na yangu wallahi haiongezi ubora wowote kwa Allah. Kuacha kwako ibada na mimi kuacha ibada hakuleti hasara yoyote kwenye ufalme wa Allah. Inna ma hi a'malukum, Allah sema yote hao ni matendo yenu, ni kazi yenu, ni tija lenu hilo, ni chumo lenu na chuma. Thumma uwafikum iyaha, alafu tutakuja kuwalipa nyie wenyewe. Faman wajada khairan, basi yule atakayekuja kukutana na khairi mbele ya Allah, falyahmudillah, na mshukuru Mungu. Atakayefika kiyama akapata kheri yake imefikishwa kwa Allah, iko salama, swala iko vizuri, imetazamwa, imesalimika swala yake, amshukuru Mungu. Waman wajada ghaira dhalika, na atakayepata kinyume cha wema, fala yalumanna illa nafsahu, basi asilaumu mtu ila nini? Nafsi yake. Adhana fajri inaadhiniwa, yeye akalala. Adhana dhuhuri inaadhiniwa, yeye akaona bakie maskani. Adhana asri inaadhiniwa, yeye anasema acha afike feri kwanza. Adhana maghrib inaadhiniwa, bwana sasa kuna Manchester Chelsea pale. Adhana isha inaadhiniwa, bwana mie kwenda kimbia mtongo, kuna biashara yangu imalizie. Kwa hivyo ikawa hivyo tu. Wa an laysa lilinsani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa al-awfa. Na hakika mwanadamu hatokuta chochote kwa Allah isipokuwa kile alichokiendea mbio duniani, kile alichokipangilia mipango na programs. Mie naenda feri kuna nini? Mie naenda Mtoko kuna nini? Navuka mjini kuna nini? Hizi ndizo utakazokuta kwa Allah wewe, hakuna chingine. Feri umeenda kwa nini? Umevuka mjini kunani huko? Chochote unachokifanya Muislamu, lahdatan wahida unakuta kwa Allah. Chochote. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na yale aliyoendea mbio duniani atakujaonyeshwa, atafunguliwa aone jambo lake lote la maisha yake, kila kitu. Thumma yujzahu jazaa al-awfa, kisha analipwa malipo kamilifu. Hakuna kwamba hii bwana acha tu hebu ziba hii, hakuna hivyo, kamilifu.
10 ya mwisho bora, akatekeleza taa vizuri, akaitafuta Lailatul Qadr vizuri. Lakini leo qiyamu layli ziko msikitini? Wanaokuja msikitini wako wapi? Kubakia msikitini wako wapi? Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa yeye akikaa msikitini siku 10 za mwisho wa Ramadhani, na wakati wa pumzi zake za mwisho, mwaka wake wa mwisho alibaki siku 20. Hadithi sahihi. Leo Muislamu yuko wapi anayelala msikitini? Akaja akisoma Qur'an, akaja akaleta istighfar, bali atalala, na yule atakayekuja atalala mpaka atajikojolea. Sio kwamba eti amekuja msikitini usiku kuja kusimama sala, kusimama Qur'ani, kuleta istighfar ile na ile, amekuja alale. Hata kama fajr yule baki ikosa na msikitini. Fajr anaikosa hapa katika msikiti, anajibaza kwa mwisho msikiti analala. Watukufu wa Islam, bidii ya matendo tuliokuwa nayo, kila mmoja anapania upande wake, anajazia fungu lake, anatengeneza akhira yake. Yote ni matendo Allah anatuhusia. Atakayekuta kheri mbele ya Allah na mshukuru Allah, atakayepata kinyume ya hivyo asilaumu yeyote ila nafsi yake. Kaipokea hadithi hii Imam Muslim. Ataibu min dhanb kama la dhanba lahu. Hamdan kathiran kama amara. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma taqabbal minna siyamana. Allahumma taqabbal siyamana. Allahumma taqabbal siyamana. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ighfir lana dhunubana. Allahumma ighfir lana dhunubana. Allahumma ighfir lana dhunubana. Allahumma ansur ikhwanana almuslimina fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana almuslimina fi Falastin. Allahumma ansurhum ala aduwika wa aduwwihim. Allahumma ansurhum ala aduwika wa aduwwihim. Allahumma shattit shamlahum wa qawwi silahahum. Allahumma ansurhum. Allahumma ansurhum wa la tansur alayhim. Wa la tansur alayhim. Wa la tansur alayhim. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin. Allahumma ighfir jami'a mawta almuslimin alladhina shahidu laka bilwahdaniyya wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum waghsilhum bilma'i thalj wal barad wa naqihim min al-khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuruhu yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.